Yes, bana mambo vipi? Jambo na karibu Bio Media, kituo chako bora josogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia anza notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzungumza mingi sana. Hii ni baada ya vita kati ya bidada Esha Buheti na dada wa taifa, hapa namzungumzia bidada Shilole bana, kuwa kubwa sana kwa jamii na kufika mbali zaidi, kufikia hatua bidada Esha Buheti kuzungumza kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kitu cha habari cha Tanzania. Alisikika bidada Esha Buheti kufika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba kama itatokea Esha Buheti atakufa basi itabidi ashikiliwe Shilole, lakini pia Shilole hataruhusiwa kuja kwenye msiba wa Esha Buheti, kwa maana kwamba Esha Buheti amefika mbali kuzungumza kusema kwamba Shilole nikifa sitaki uje kunizika. Ni kauli ambayo ameizungumza bidada Esha Buheti. Sasa kwa kauli hii ambayo ameizungumza Esha Buheti, ukweli ni kwamba baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba hii vita bwana walisa kwamba labda ni vita ya kupangwa, kwa maana kwamba wanatafuta tu trending kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwa hiki ambacho amekizungumza Esha Buheti, ukweli ni kwamba inastahili hawa watu bwana wawekwe chini na watu wakubwa hapa nchini Tanzania ili waweze kumaliza tofauti zao, kwa sababu huku ambapo wamefikia bana sio kuzuri, kwa sababu kama mtu akizungumza kusema kwamba hataki mtu fulani aje kunizika, ukweli ni kwamba ni kauli ambazo zinakuwa na ukakasi mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia zinakuwa na ukakasi mkubwa sana kwenye maisha ya watu ambao wamekuwa wakiishi, kwa maana kwamba mtu akikutamkia neno kama hili, ukweli ni kwamba hakutaki mazima, kwa maana kwamba hakutaki duniani wala hakutaki ahera. Sasa kama Waislamu hao wawili ilibidi wakae chini wamalize tofauti zao ili maisha mengine yaendelee. Ni kauli ambazo wamezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki kitendo ambacho amekifanya bidada Esha Buheti cha kumzungumzia Shilole kusema kwamba kama ikitokea kifa basi Shilole itabidi ahusike, lakini ukiachana hilo, kama ikitokea kifa Shilole atakiwi kuingia kabisa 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 wala kufika kwenye msiba wake, na amefika mbali kusema kwamba endapo kama Shilole ataforce kufika kwenye msiba wa dada Esha Buheti, basi watakapoitoa ile maiti kwenda kuizika, maiti itagoma. Sasa ni kitu ambacho kiukweli kimefika mbali zaidi kama unavyoona hapo mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, kwa hiki ambacho nikizungumza bidada Esha Buheti juu ya haya ambayo anaendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba Shilole ameshinda tuzo ambayo hakustahili kushinda, ilibidi ashinde Esha Buheti kwa sababu Shilole bana kwenye swala la mapishi bana imeonekana kwamba yeye apiki, ila amekuwa akiwatumia wafanyakazi wake katika zima la kupika, lakini Esha Buheti imeonekana kwamba yeye anapika yeye mwenyewe, kwa maana kwamba masuala ya mapishi, masuala ya ubunifu wa mapishi, zile ramani za kutengeneza mapishi anaitoa yeye mwenyewe kichwani mwake, kwa sababu Shilole kile ambacho anakifanya kimeonekana kwamba ametumia pesa kutengeneza mazingira ya kushinda hiyo tuzo, lakini ukweli ni kwamba kihalali ilibidi ashinde bidada Esha Buheti. Hicho ndio chanzo cha ugomvi wao, na ikumbuke tu kwamba hii tuzo bana imetolewa wiki iliyopita hapo, na ni tuzo ambayo imeonekana kwamba Shilole amejisifia kweli kweli baada ya kupata hii tuzo, na ndio maana imepelekea kusababisha bidada Esha Buheti kuonekana kwamba kama vile amepanic juu hiki ambacho amekifanya Shilole. Na kumbuka kwamba ugomvi huu wa Shilole na Esha Buheti bana umeanza muda mrefu sana, na yeye mwenyewe Esha Buheti alisimulia kwenye moja interview ambayo amefanya moja kitu cha habari cha Tanzania na kusema kwamba yeye na Shilole bana walikuwa marafiki kweli kweli kipindi fulani hivi, na hata swala la tasnia mambo ya uigizaji walikuwa pamoja yeye na Esha Buheti, na ambako kufika mbali zaidi kuzungumza Esha Buheti kusema kwamba Shilole hata wanaume wake wote ambao amekuwa akiishi nao, amekuwa akigombana nao, lazima wanakuja kwangu kuomba ushauri. Sasa kwa hiki ambacho kimeonekana kwa Shilole kwa upande wangu kuonekana kwamba labda kipindi kile nilikuwa namchukulia mabwana zake, ndipo hapo ambapo ilionekana kwamba kama vile ameanza kumind. Wakati huo ni kwamba mimi sikuwa na lengo wala nia ya kutoka na hata kibenteni wake mmoja, kwa sababu yeye kipindi hicho alikuwa anaishi na vitoto vidogo. Sasa mimi ni ngumu sana kuishi na vitoto vidogo, kwa hiyo kipindi kile kile ambacho amekuwa akikifanya kwa upande wangu kuonekana kwamba kunisingizia mimi sijui natoka na hivyo vibenteni vyake, mpaka kufikia hatua kila mtu ilibidi aanze sasa maisha yake. Lakini kweli ni kwamba mimi na Shilole ilikuwa ni pika na kupakua, kwa maana kwamba tulikuwa mabesti kweli kweli, na sio mabesti tu, tulikuwa ni zaidi ya ndugu, kwa sababu baadhi ya watu walikuwa wanatufanisha tumefanana na nini, mpaka tufikia hatua ya kujiita sisi ni mapacha. Ni kauli ambayo alizungumza bidada Esha Buheti juu hiki ambacho kimekuwa kiendelea kwa mitandao ya kijamii baina ya yeye na Shilole, na kueleza kwamba walikuwa na urafiki, lakini Biflow ilianzia huko, kwa maana kwamba Nuhu Mziwanda ndo alipelekea kusababisha Biflow kuanzia, kwa sababu kila alipokuwa anagombana na Shilole, Nuhu Mziwanda alikuwa akikimbilia kwa dada Esha Buheti, na wengi kuhisi kwamba labda Nuhu Mziwanda anatoka na Esha Buheti, na ndipo hapo ambapo Shilole alianza kumind Esha Buheti. Sasa Bifu lao bana liliendelea kudumu kwa muda mrefu na kiukweli walipotezeana kwa mitandao ya kijamii, kila mtu alikuwa akifanya mambo yake. Sasa limebuka tena baada ya hicho ambacho nimekusogezea hapo kwenye mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba kulikuwa kuna utolewaji wa tuzo ambapo tuzo hiyo ilikuwa ni wa mjasiriamali bora, lakini pia mfanya biashara bora, lakini pia mpishi bora, ambapo vyote alishinda Shilole, mbadala wake ilibidi ashinde bidada Esha Buheti, kwa sababu hicho kipengele bana walishindanishwa Shilole na Esha Buheti, licha kuwa watu walikuwa wanafahamu kwamba wale hawa bana wana beef, lakini waliamua tu kuwashindanisha kwenye hivi vipengele vya tuzo. Hao ndio ambao wamesababisha mpaka hii vita bana kuibuka, kwa sababu tayari kila mtu alianza kupata chuki kwa mwenzie na mashabiki kuanza kuzungumza vibaya kusema kwamba Shilole hakustahili kupata hii tuzo, Shilole amenunua, mpaka kufikia hatua kumnyanyua bidada Esha Buheti naye pia kuanza kuzungumza hayo. Na ikumbuke tu ya kwamba hizi vita zote za wasanii bana huwa zinaanzishwaga na hawa mashabiki ambao wamekuwa wakiwafuatilia, kwa sababu kila shabiki anakuwa akizungumza lake na hawa wasanii wanakuwa wanaanza kuzungumza. Na hata hiki ambacho kimetokea, hawa mashabiki bana wa Shilole na mashabiki wa Esha Buheti ndio wamesababisha hii vita kurudi upya, kwa sababu mashabiki wa Esha Buheti walizungumza kusema kwamba Esha Buheti alistahili kushinda hii tuzo, lakini mashabiki wa Shilole walizungumza kusema kwamba hii tuzo Shilole alistahili kupata. Sasa wala bana ameingia kwenye hii vita baada ya hawa mashabiki zao kuleta vuta ni kuvute kwenye mitandao ya kijamii na mpaka kufikia hatua mpaka kufikia mambo makubwa kama haya ambayo ameyazungumza Esha Buheti ya kumzungumzia Shilole kusema kwamba hataki kumuona Shilole kwenye msiba wake, na hata kama akifa Shilole itabidi ahusike juu ya msiba wake. Ni kitu ambacho kiukweli kama Watanzania ilibidi wasikizungumze kwa mitandao ya kijamii kwa sababu wamefika mbali zaidi juu hiko ambacho kinaendelea. Lakini baadhi ya mashabiki wamesema kwamba hamna lolote bana, hizi ni trending tu, wameamua kuzitengeneza ili waweze kujipatia umaarufu, ili waweze kuuza vyakula vyao, kwa sababu wawili wote hawa bana walikuwa ni mabesti vile kweli kweli. Sasa ukiachana na kuwa na mabesti kindakindaki, imeonekana kwamba wote wawili bana wana migawa, kwa hiyo wameamua kutengeneza mazingira ya migawa ili waweze kujipatia umaarufu. Na ikumbuke tu kipindi fulani hivi tulimuona bidada Esha Buheti akiwa na mzee mzima Chief Goodlove katika zima la kumfanyia promotion, akiwa bwana mkubwa hapa anamzungumzia Doto Magari, naye pia alikuwa akimfanyia promotion. Kwa hiyo walifika mbali zaidi, waliamua kurudisha ile beef lao ili waweze kujipatia umaarufu tu kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwa zima la kuna ugomvi baina ya hawa bana, sidhani kama ni kweli. Hizo ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho kinaendelea. Sasa mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, juu hiki ambacho nimekusogezea, una nini cha kuzungumza? Unakubaliana na wale ambao wanaamini kwamba Shilole na Esha Buheti wana bifu la muda mrefu na ile bifu lao wanaliendeleza serious, au unaungana na hii side ya mashabiki ambao wanaamini kwamba wameamua tu kutafuta trending ili waweze ku make attention kwa mtandao wa kijamii ili waweze kuuza vyakula vyao? Drop ya comment hapo chini juu hiki ambacho nimekusogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kile kale ambako na trend hapo Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno la subscribe, pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapo Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.